Habari rafiki, karibu tena kusikiliza simulizi hii ya mateso. Kumbuka, kama ni mara yako ya kwanza kusikiliza simulizi hii, tafadhali binya alama ya kengele ili uweze kujiunga na kuwa mwanachama wa simulizi hizi nzuri kupitia chaneli hii. Karibu tuendelee sehemu ya 6. Asante. Sehemu ya 6. Tunaenda kujifunza kuhusu kanuni tatu. Naam, ni kanuni tatu. Bila shaka tunatambua kuwa uwezo au ustadi kwa mwanadamu umezidi kukua kila mara. Je, unatambua unatengenezwa na vitu gani? Uwezo huo na ustadi unatengenezwa na vitu vitatu ambavyo ndivyo kanuni tatu. Kitu cha kwanza ni akili, kitu cha pili ni ufahamu, na kitu cha tatu ni mawazo au wazo. Tambua kwamba vitu hivi vinafanya kazi pamoja na ndivyo vinavyoweza kutusaidia sisi kutenda katika kila jambo, hasa yanayotuzunguka katika maisha yetu. Hivyo tambua yale yote tuliyokuwa tunayafanya kila mara yanatokana na vitu hivi vitatu: akili, ufahamu na wazo. Hebu fikiri hata mara moja tu. Ni kweli kwamba hatutuweza kufanya chochote bila hivyo vitu vitatu. Sio siri kuwa vitu hivi vitatu vinatusaidia kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine ya maisha. La hasha. Hebu tuanze kujifunza hatua moja, tukifuata na ya pili na mwishowe tutamaliza ya tatu. Tuanze na ya kwanza, akili. Labda nini maana ya akili? Kwangu mimi naweza kusema akili ni intelijensia ya juu sana zaidi ya viumbe vyote ulimwenguni. Yaani ni kama msukumo na nguvu ya kipekee inayemsaidia mwanadamu kuweza kuishi. Yaani ni hivi, ni nguvu inayosababisha mambo mengi kutokea duniani. Waweza kuchukua mfano huu. Je, umewahi kutambua ni nguvu gani iliyopo ndani ya hindi moja linaloweza kupandwa sehemu na kuzalisha mahindi mengi? Achana na hiyo. Je, umeshawahi kutambua chanzo cha nguvu ya dunia kubaki katika muhimili wake? Inawezekana bado hujanielewa. Yaani, nguvu ninayoisemea ni nguvu ambayo mwili wako unaitumia hasa katika kuweka hali ya joto sawa.
Sijui unanielewa. Yaani ni kwamba ni nguvu ambayo ipo, ambayo mwili wako pia unaweza kutumia katika majanga mbalimbali. Mfano, unaweza ukajikata na kitu cha ncha kali, lakini mwili wako ukakusaidia wewe kutokuzidi kutoa damu. Je, unatambua nguvu hiyo? Naamini ni mifano ambayo ni migumu kuelewa, ila taratibu utapata ufumbuzi wake. Yaani nguvu hiyo ambayo moyo wenyewe unafanya kazi yake bila mwanadamu kuushika au kuusukuma, ila moyo wako au wangu unafanya kazi yake. Je, unatambua chanzo cha nguvu hiyo? Nguvu hiyo ninayoizungumzia ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Nguvu hii haipatikani sehemu yoyote isipokuwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu tu. Na ndiyo maana Mungu yupo. Kama unafikiri kwamba Mungu hayupo, tambua unafikiri vibaya. Kwani vyanzo vya nguvu hiyo watu wengi wameshindwa kuvidhibitisha, hasa wale wanaopinga kuwa Mungu hayupo. Ila tambua nguvu hiyo ndiye Mungu mwenyewe. Kwa hiyo moja ya nguvu inayoleta uwezo na ustadi kwa wanadamu kufanya kuishi vema na kufanya mapinduzi makubwa hasa katika maisha ya kiuchumi, mojawapo ni nguvu hii ya umuhimu sana ambayo ndiye Mungu anampa mwanadamu. Naomba tuangalie kanuni ya pili. Kanuni ya pili inahusu ufahamu. Kwenye sehemu zilizopita, natambua tulijifunza vyema kuhusu ufahamu na mawazo, ila sasa kwa kina inabidi tujikumbushe kuwa ufahamu ni nini. Kwangu mimi naweza sema ufahamu ni utambuzi, kipaji au stadi yoyote aliyonayo kiumbe chochote kilicho hai. Bila shaka ufahamu hutambua kuwa yenyewe bila kanuni ya mwanzo haiwezi ikafanya kazi vyema. Sio siri, bila ufahamu tambua kuwa utakuwa hai tu, ila hautoweza kuishi. Yaani ninachomaanisha, maendeleo ya mtu yanaletwa na ufahamu alionaye yeye akilini mwenyewe. Kama ufahamu wako ni mdogo kuhusu mambo au jambo fulani, hivyo hautokuwa na uwezo mkubwa kulifanya katika ustadi mkubwa. Na kama unakumbuka sehemu zilizopita, tuliweza kujifunza kuwa ufahamu na akili ni vitu viwili tofauti. Kwani akili kazi yake kubwa ni kumfanya mwanadamu awe hai tu, ila ufahamu kazi yake ni kumfanya mwanadamu aweze kuishi.
Ikiwa na maana kwamba ili sisi binadamu tuweze kutoka hatua moja ya kiuchumi kwenda hatua nyingine, tunahitaji ufahamu. Sasa ufahamu tulionao ndio utaoamua tunaishi vipi katika mazingira tuliyopo. Yatupasa tutambue kwamba tukikosa ufahamu sawasawa, hatutoweza kufika mbali. Mfano, ukikosa ufahamu ulio mzuri ni sawa kuwa na milango yote ya fahamu ambayo haitendi kazi. Ni sawasawa tu kutokuwepo na hiyo milango hiyo ya fahamu, kwani hautoweza kufanya chochote, bali utakuwa upo hai ila hautoweza kuishi. Marafiki, naomba niende kanuni ya tatu, nayo ni mawazo. Kuhusu mawazo au wazo, natambua pia tulijifunza sehemu zilizopita, hasa sehemu ya 5. Na ukweli ni kwamba wazo ni malighafi ambazo hutumika kutengeneza tunayoyaona. Yawezekana ikawa bado una changamoto kunielewa katika hizi kanuni tatu. Naomba nikupe mfano ambao utakusaidia kuweza kuelewa kanuni hizi tatu. Hebu chukulia una flash, pia una TV, alafu pia una umeme. Flash na TV ni sawasawa na ufahamu na wazo au mawazo, ila akili ni sawasawa na umeme. Elewa kwamba TV na flash vinaweza kutupa mambo mbalimbali, nyimbo, movie na kadhalika, ila vyote hivyo viwili vikikosa nguvu ya umeme haviwezi kutenda kazi. Basi tambua, haijalishi una ufahamu gani, una mawazo yapi, ila ukikosa akili na upeo wa Mungu utakuwa sawasawa na bure. Je, rafiki, unafikiri kitu gani kitatokea endapo umekosa kanuni ile ya kwanza? Naomba niishie hapa sehemu hii. Tukutane episode namba 7. Kumbuka, kama wewe ni mgeni, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asanteni sana. Bye bye.